Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekuwa na desturi ya kuchelewa kuanza mambo yetu au harakati zetu. Maana muhadhara huu ulikuwa una wahadhiri wawili kama tulivyokaa, lakini kiangalia muda yani kana kwamba umetubana kama vile hautotosha kuzungumza watu wawili. Sasa ingekuwa tunaweza kupiga kura tungepiga kura, lakini haiwezekani kupiga kura. Kwa hiyo nitazungumza kwa ufupi sana ili nimwachie Sheikh Shamsi kutokana na muda jinsi ulivyo. Nitamwachia Sheikh apate muda kidogo wa kutosha, isije nikambana yeye. Hapana Sheikh, muda hautoshi, muda hautoshi, najua muda hautoshi kabisa. Kwenye tangazo letu tumezungumza futari na ndoa. Najua wengi walikuwa na maswali yani, futari na ndoa vipi yani? Futari na ndoa kunaenda kupewa futari au? Kwanza lazima tufahamu kwamba siku tulizo nazo ni siku ambazo tunaelekea kukutana na mwezi wa Ramadhani. Leo takriban tarehe 12 au 13 ya mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo hatuna muda mrefu isipokuwa tutakuwa tumeingia katika mwezi wa Ramadhani, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ametujalia siha na uhai, tutaingia katika mwezi wa Ramadhani. Ukiangalia katika ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna mambo mengi ya kufanya, na taito yetu ilikuwa inaangalia kwa watu maalum, kama vile ambavyo muda ungekuwa unaruhusu sana, mimi ningejikita kwa watu maalum, alafu Sheikh Shamsi angekuja kuzungumza shamil. Kuna vitu ambavyo vinakosekana majumbani mwetu, vinaweza vikakosekana katika nyakati zingine, lakini katika mwezi wa Ramadhani tunasema vitu kama hivi visikosekane, vitu kama hivi visikosekane. Na ndio maana tukasema iftari na ndoa. Kwa tukisema hivi tuna maana kwamba kama mishikamano imekosekana katika miezi mingine, basi watu watulizane katika mwezi huu au mwezi ujao, wapange mambo yao vizuri, ratiba zao vizuri. Tumeita jina hilo tu kwa sababu ya mwezi ambao unafuata. Kuna ratiba za utekelezaji wa majukumu au utekelezaji wa ibada mbalimbali, ikiwemo saumu, swala, kusoma Qur'ani. Haya yote haya yanatuhitaji sisi sote. Inatuhitaji sisi wanaume, lakini inawahitaji pia kina mama au wake zetu. Sasa tusipoyaweka vizuri mapema kabla ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, tutaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani hatuna ratiba yoyote, hatuna miongozo yoyote. Lakini wakati huo huo lazima tufahamu kwamba walioko upande huu ndio viongozi wa wale kule, ndio viongozi wa wale kule. Hawa ndio ambao wanataka wapeleke hamasa. Mwezi wa Ramadhani unakuja mke wangu, mwezi wa Ramadhani unakuja wanangu. Tumejiandaa na nini? Tumejiandaa na kitu gani?
Sasa hivi ukizungumza maandalizi ya mwezi wa Ramadhani watu wanafikiria nini? Futari, eh? Aha, zungumzia futari. Wanafikiria futari tu. Si kutakuwa na viazi sana, kutakuwa na wali sana, kutakuwa na chapati sana. Kumbe hii ni ziada tu, lakini kuna vitu ambavyo vinatakiwa viandaliwe. Kwanza kuna ile husnul muashara. Wanandoa kwanza lazima wakae chini, wapange mambo yao, wakubaliane, wafute tofauti zao zilizopita, alafu sasa wafungue ukurasa mwingine mpya kwa ajili ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna kundi katika kina mama lina shida sana. Kuna kundi katika kina mama lina shida sana. Lina shida sana. Na ukizungumza hivi hata wao wanasema huyu anajuaje? Kumbe tunajua, sina uzoefu. Kuna kundi katika kina mama lina shida sana, hawana raha yani kwenye maisha yao ya kifamilia au kindoa. Hawana raha. Lakini pia kuna kundi katika kina mama wana raha kama vile wako peponi. Huko huko wana raha kama vile wako peponi. Na kuna kundi pia katika sisi huku wanateseka vile vile. Lakini pia kuna kundi lina furaha muda wote, halina tatizo. Sasa kwa vile tunaelekea mwezi wa Ramadhani, kila mtu abebe jukumu lake. Na mimi nataka nimbebeshe kwanza mwanamume. Mwanamume ana masuhulia, mwanaume ndo ambaye ana uwezo mkubwa. Na mada kubwa hiyo hapo iftari na ndoa, lakini mada ndogo inasema tuyabebe madhaifu ya wake zetu. Tuyabebe madhaifu ya wake zetu, tuyabebe kwa nguvu zote, tuyabebe. Na kusudia nini kusema tuyabebe madhaifu ya wake zetu? Kuna kazi na kuna mambo ambayo wanaweza kuwa wameyafanya. Akikukosea unafuta lile kosa kwa sababu ya mambo ambayo amefanya nini? Amekufanyia. Na tusipokuwa na utaratibu wa kubeba madhaifu ya wake zetu, tutafeli haraka haraka. Kwa sababu na wao pia wana dauru yao, ni wasaidizi wakubwa kwenye majumba yetu. Tuyabebe madhaifu yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake anasema, Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allah ba'dhum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Lakini sehemu ambayo mimi nakusudia zaidi ni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Kipengele hiki tusiende mbali sana. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanamume ni wasimamizi wa wanawake. Wanamume ni wasimamizi wa wanawake. Wanamume ni walimu. Wanamume ni madaktari wa wake zao au wa wanawake. Kawamu iliyozungumza hapa ni kwamba wewe ndo ambaye unaweza kurekebisha kila tatizo ambalo liko pale nyumbani, kwa sababu wewe ni mwalimu, wewe ni daktari, hauna tatizo lolote litakalo kushinda pale nyumbani, kwamba leo bwana nimejitahidi nimeshindwa. Ukiona mtu anasema ameshindwa, huyu anajitoa kwenye sifa hii hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakukusudia kwamba hawa wanaume kazi yao ni kupiga, akikasirika tu basi ni ngumi. Anakusudia kwamba wanaume ni wasimamizi, kwa maana ndo ambao wanatoa elimu, wanatoa miongozo. Na ndio maana nimesema mwezi wa Ramadhani utakuja unaingia, tuwe tumeshaweka ratiba zetu, tumeshakaa na wake zetu kuonyesha kwamba Ramadhani ikishaingia tu ratiba ziko pale. Tutekeleze swala kwa wakati wake, tufunge saumu kwa utulivu, tusiwe watu wasengenyaji, tusizungumze na maisha ya watu wengine. Lakini pia tuwe na ratiba ya kusoma Qur'an. Hata kwa siku mtu akasoma hata aya 5, itakuwa ni jambo la msingi sana. Wanaofanya matukio haya ni wanamume, ndio wanapeleka hisia na hamasa kwa wake zao, kwa sababu ndio jukumu waliokuwa nalo, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, wanamume ni wasimamizi wa wanawake. Kusimamia sio kuwa mkali. Wewe unatakiwa uwe kipenzi pale nyumbani, sio muda wote ukifika anajua hii ngumi muda wote inatokea. Yaani ifike muda ukifika nyumbani watu wana mapenzi wanakupokea hivi. Lakini ikiwa kila muda ukifika tu pale watu wanafikiria hapa moto utawaka hapa, Ima ni kutukanwa au kupigwa. Hiyo sio sifa pia ya mwanaume, na wala sio sifa ya aya hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha. Lakini ukiangalia mashaka, nimeambiwa wahadhiri tuko wawili, kwa hiyo utaniona kama naenda spidi, nakusudia tu muda wa shaka nisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno mengine anasema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na hao wanawake bil ma'ruf, kwa wema. Wafasiri wanasema hata kama wakikukosea, kuna muda mwingine sahau yale makosa, lakini kimbilia kwenye nini? Kumuonyesha yale mazuri ambayo unatakiwa umpe. Na hii ni amri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza, waashiruhunna bil ma'ruf, tuishi nao kwa wema. Kwenye aya hii ikaja maelezo mapana jinsi wanawake walivyo, jinsi wanawake walivyokuwa madhaifu, jinsi wanawake walivyoumbwa. Ndio tunaamrishwa si wanaume sasa tuishi nao kwa wema. Amekosea asubuhi, baada ya dakika kadhaa rudisha ya mahusiano ili maisha yafanye nini, yaendelee. Na saa nyingine yeye anaweza kujizuia tu muda wote, hataki kabisa kupiga story na wewe, lakini tumia njia za kila aina ili kumrudisha katika mstari. Inawezekana umemkera, lakini jitahidi kuwa naye. Yawezekana pia yeye kakukera, jitahidi kumvumilia katika yale ambayo unayaona kwake, sababu waashiruhunna bil ma'ruf, muonyeshe, ongea naye, mpe maneno mazuri. Na hii inaingia kwenye mazungumzo na kutamka maneno mazuri. Hakuna watu waliokuwa madhaifu kama wanawake, hasa katika masala ya kukaripiwa. UKITAKA UMJUE MWANAMKE kaumbwaje, mkaripie. Yaani wewe mkaripia, moyo wake unasinyaa hivi. Sasa haya masala tujiandae mapema kabla ya Ramadhani hajaingia, kwa sababu itakuwa yuko ndani ya somo, lakini wakati huo unamkaripia, moyo wake unasinyaa hivi, yani anaumia kisa tu umemkaripia. Ni katika vitu ambavyo wao ni majeraha makubwa sana. Wanafanya makosa lakini hawataki pia kukaripiwa, wanapenda wabembelezwe tu hata kama amekosea. Hivyo ndo walivyoumbwa wanawake, ndivyo walivyoumbwa. Usione madaktari wote tulioko hapa, yaani kila mtu anatakiwa aingie katika nyanja hii. Asipoingia katika nyanja hii, basi atakuwa ameshindwa, atakuwa ameshindwa. Hao wenzetu wameumbwa katika hali kama hiyo, wameumbwa hivyo tu, na makosa yake ni muda wote. Anakukosea sasa hivi, baada ya risala lingine akakosea tena, baada ya masaa mawili umemrekebisha sala tatu kakosea tena jingine. Kwa hiyo usipokuwa na ile hali ya kubeba madhaifu yake, subhanallah, atashindwa. Kwa hiyo tujiandae tu kwa vile Ramadhani inakuja, watu waingie vizuri ndani ya Ramadhani. Mkiingia kwenye somo, kila mtu awe yuko, hasa si wanaume, tuwe tuko tayari kupokea madhaifu yao. Akija siku hiyo hayuko vizuri, futari yako hata ieleweki, basi wewe ukubaliane naye kwamba mimi natakiwa nijitahidi mpaka nimweke katika mstari. Lakini nakaribia kumaliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamu sisi vilivyo. Anatufahamu vizuri sana. Anatufahamu vilivyo. Kuna wanamume hawana sifa nzuri majumbani mwao. Wao wanasifiwa mitaani. Fulani bwana, mashallah, yule mtu bwana, yule mwanadamu bwana, yule simuone vile. Nyumbani kwake hajawahi sifiwa hata mara moja. Hajawahi pata sifa. Hajawahi pata sifa nyumbani. Sasa huu ni mtihani mashekhe. Mr. Eric, huu ni mtihani mkubwa. Kama mtu atakosa kusifiwa nyumbani kwake, anasifiwa nje. Hasa mke wako anasikia wewe unasifiwa nje tu, nje tu. Ni mtihani. Nyumbani kwako unakuwaje usifiwi? Sababu kama hujasifiwa na mkeo, basi utasifiwa na watoto wako. Watoto waje kusifia, mkeo atakusifia, lakini kote hakuna. Watoto wasifii wala mke asifii. Wewe unasifiwa tu na watu wa mitaani. Maana yake saini inaonyesha nini? Ni kwamba wewe sio mzuri. Wewe sio mzuri pale nyumbani. Wala huna tabia nzuri pale nyumbani. Isipokuwa tu unaonyesha watu huku nje.
Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake akasema, khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora wenu kwa watu wake. Huyu ndo mtu bora yani, ambaye atakaa atapanga ratiba, jamani, Ramadhani ndio hii inaingia, tunafanyaje? Na saa nyingine unawacha wao waongee, jamani njoni, mke wangu njoo, watoto njoni, ehe, leo mnataka tufuturu nini? Asubuhi hiyo unaongea nao, wao wanahisi kwamba tuko na mtu ambaye tunapiga naye story kawaida, lakini kuna watu hiyo kitu hawana, wanasifia tu mitaani. Ah, amepita shekhe fulani bwana, ah, yule shekhe mkarimu sana, yule shekhe ana lugha nzuri sana, yule shekhe ana mdomo bwana, yule shekhe ana kinywa, lakini nyumbani kwake hakuna. Nyumbani kwake simba. Hakuna ile sura ya kwamba wale iftari gani au wale daku ya aina gani, hauna hiyo kitu. Sasa pia tumekosa, lakini tufanye maandalizi kabla hatujaingia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni mbora wenu kwa watu wake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa watu wangu. Maana yake kwa wake zake, watoto wake. Mtume ni bora katika hilo. Kwa hiyo na sisi pia tujitahidi tuwe bora, tusifiwe na wake zetu, tusifiwe na familia zetu, tusisifike mitaani. Mitaani watusifie baada ya kupata sifa majumbani mwetu. Yule bwana mtu mwema sana. Kwa nini? Hata mke wake anasema, hata watoto wake wanasema hii nzuri. Ama kusifiwa tu huko nyumbani hakuna kitu, hii ni katika masala ambayo pia sio mazuri. Lakini nimalizie kipengele kimoja ambacho kinatufesi sana sisi sote, kina mama, kina baba, tuna kawaida ya kulimbikiza matukio au matatizo. Tukakosewa leo, kaweka. Kakosewa kesho, kaweka. Anakuja kuyafumua baada ya mwaka kupita, anayafumua sasa. Huyu bwana kanikosea hili, kanikosea lile, kanikosea kadha, kanikosea na hili. Sasa hapa ndo mwisho mimi naondoka zangu. Au mwanaume anasema sikuhitaji tena kwa makosa ulionikosea jana na juzi na nini na mwaka uliopita na nini, sikuhitaji tena. Huu sio utaratibu wa Kiislamu. Tunataka tufundishane hapa ndugu zangu. Jukumu letu liko wapi? Allah tabaraka wa taala ameweka kwa kila mtu, kamweka jambo jema ambalo amefanya. Wanawake huku kuna mambo mema sana ambayo wametufanyia sisi, na sisi tuna mambo mema ambayo tumewafanyia wao. Wala hakuna mtu atasema kwamba mimi ndio nimefanya mema mema sana kwa mke wangu, lakini yeye vitu vidogo sana vinaonekana. Usimdunishe hivyo. Sasa kuna muda mwingine mkigombana, kabla hamjafanya maamuzi mengine, mnarudi kwenye maneno ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema wala tansawul fadla bainakum, msisahau fadhila zilizoko baina yenu. Kuna mambo mmefanyiana, kuna mazuri yalifanyika katika nyakati zilizopita. Futeni haya mabaya ya sasa kwa kukumbuka yale mazuri ambayo yalishapita katika nyakati zilizopita. Sasa hiyo kanuni hatunayo sisi wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kanuni hiyo. Unapomkasirikia mtu umemchukia, ukweli wa kumchukia, lakini kumbuka hata pointi yake moja tu ya jambo jema alilofanya, alafu ile jambo jema alikuze, sema kwamba hapana, ili jambo jema ni zuri zaidi kuliko yale mabaya ambayo amenifanyia. Kwa hiyo ndugu zangu, kama bango linasema ni maandalizi ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na mimi nimejielekeza sana huku kwa sababu ubovu mkubwa, malalamiko mengi huwa mara nyingi yako kwetu sisi na baba. Na kuna muda mwingine tunatumia matumizi ya aya pia vibaya, hadithi tunatumia vibaya. Sasa hili ni vizuri tukajiandaa, tuwe tuna utaratibu wa kukaa shura na wake zetu, kukaa shura na watoto wetu. Hii inatujengea mapenzi, watoto watatupenda, wake zetu watatupenda, lakini pia itakuwa tumejenga ukurasa ambao kila siku kunapokucha utaendelea kuwa mvuto pale nyumbani. Nisema niko na shekhe hapa na mimi ni mwalimu wangu huyu. Sasa nikimbana sana baadaye tutakutana sehemu kwa atambia Shabani umenifanyia kitu ambacho sicho. Hapana, na muda hautoshi shekhe, wallahi muda hautoshi. Muda hautoshi kabisa. Kwa hiyo muda huu shekhe, ngoja nimwachie shekhe wangu hapo, mwalimu wangu aendelee na alichoandalia watu. Kwa hiyo tujitahidi kutega sikio tumsikilize shekhe, tutapata faida sana wakati tumeanza na maandalizi ya Ramadhani. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.